Jasho la mwanaume, mateso, machozi anayopitia mwanaume ni faraja kwa wanawake. Maumivu anayopitia mwanaume ni kicheko na furaha cha mwanamke. Jamii inafurahia sana kuona mwanaume akiteseka, akitembea na viraka, huku wanawake wakifurahi na kucheka. Wanaume wanaonekana wananyanyasaji wakati wao ndio wanaonyanyaswa. Taasisi zote zinamtetea mtoto wa kike na kumwacha mwanaume akiondoka bila kitu, mikono mitupu. Anaweza akahangaika, akajenga, akafanya kila kitu. Jamii haitaangalia umri wake umefika kiwango gani, itasikiliza stori ambayo mwanamke ndo anaisema, itamwamini yeye na kumwacha mwanaume akiteseka, akipitia mateso na kuhangaika. Hata watoto wake anaohangaikia miaka yote huwa wakikuwa wanaimba nani kama mama, haijalishi hata kama baba alihudumia kwa kiwango gani. Wengine wamelea watoto na wamekuwa, mwisho wa siku wamesemekana wao sio baba halali wa watoto wale. Muda, nguvu, jitihada zao, nani anayewalipa?